It is my success, sindio? Sindio?
We are sorry, Sheikh Ali. We are sorry.
It is my success, sindio?
Why do we care whether we post?
I will communicate it and share it with relevant people. If you are not relevant, why should I share with you?
Yo. And social media is there for posting. Wewe hata kama uko pale and you're not posting anything, you're there to see what people have posted.
Ingekuwa watu hawapost, ingekuwa angalia nini?
Hata tungekuwa hapo. Exactly.
Unajua watu wengi zaidi ndo wapost, watu wachache zaidi ndo
And then they're there busy
Ni wao, ni
wana post,
judging those who are posting.
wao, ni wao.
hao wana watch.
Yeah?
Waambie nao watengezi yao.
So there's that. Your spouse has chosen to share this good news with you.
Si unamwambia mashallah.
Ngoja nikwambie.
Ni
Kuna vitu ambazo pia, okay, naweza sema meet this person at the level that they are also coming to you, or even do better. For example, I have an achievement and then I go to my spouse and the level of, my darling husband, angalia, nini, I am so nini, and then I met with mashallah, like just a mashallah.
Na hakuna watu ambao wanapenda kushangiliwa like wanawake, hata shangaa kidogo.
Even Sheikh Ali, pretend.
Have you seen those memes in TikTok, Sheikh Ali?
Just pretend. Assalamu alaikum, guys. Welcome to another episode of Half Full. My name is Intifada Bashir.
Sheikh Ali Mwega.
Haifa Muhammad.
Thank you for joining us today for another episode. So today we'll be discussing about why do people fear posting their successes? Or let's say for those who don't post, why don't people like talking about their successes? Is that an issue for you? Or are you the opposite? Ama?
The question that crosses my mind when you ask that is, it is my success, sindio? Sindio?
We are sorry, Sheikh Ali. We are sorry.
It is my success, sindio?
Why do we care whether we post?
I will communicate it and share it with relevant people. If you are not relevant, why should I share with you?
Yo, define relevant people.
You are my family, you are my
Sawa, Sheikh.
Sharing where?
family.
Sheikh, I understand.
Kama saizi unaweza kuta, kama saizi in depending, unaweza kuwa umefanya big achievement in maybe in university. Yes, but most people, hata watu wako wa family hawataelewa. But you have that particular friend mwenye understands that writing this article alafu kukuwa printed in this particular nini, it is good. So yeye huyo mtu mmoja peke yake akielewa ina make sense.
Inatosha.
Kwa sababu mimi saa zingine naona watu wengine wana post success zao, it doesn't make sense to me, kumbe it makes sense to them. So unaona? So pia vile sisi tuna, vile umesema, vile tunaelewa success na nini, yes, and how to share it, that's how the way na limit to share what, and you end up seeing that huyo mtu ana assume ni success, kumbe tu ni wewe unaona tu ni kitu ya kawaida.
But remember, when we are talking about posting your success, we are not talking about how many people. Could be just that one person.
Si unaweza kumwambia tu ampigie tu simu.
All right? And again, kuna yule ambaye hata haoni hata sharing to one person is even an issue.
Sharing or posting?
It's still the same thing because when we are, we listen, when you're posting, you're sharing.
Posting kwa
No, kuna tofauti ya sharing. Let's say your favorite person is your grandfather.
Yeah.
Katululu. Si ndio? You call him or text him. That's not posting.
It's sharing.
Oh, okay, sawa. All right.
Because posting ni kama kusema mimi labda, okay, tuseme nimekuja nimefanikiwa kisawasawa, then I decide to post kwa Facebook ama TikTok ama kwa WhatsApp, and then all of a sudden, unajua siku zote katika nini yenye tunaishi tunaambiwa kwamba oh, usiweke status zako, husda ni nyingi, hasad ni nyingi, utahusudiwa. But wewe mwenyewe unapost kwa sababu u acknowledge ile yuko, I have done this. So this is me. Wewe unajua kabisa umepost na nia njema. Lakini sasa mtu anakufanya unakuwa kama hauwezi post. Kwa sababu gani? Unaambiwa, ukipost hivi, hizi ni hasad zimeanza.
Yes, we have friends. Si ndio? Watu wanapost, alafu nyinyi mkiketi pamoja, always kuna mtu atasema, hey, amepost, watawachana. Hata angepost.
Yeah.
Hata angepost.
Kuna mtu ako hivyo, yeah.
Wako.
Atasema like si hata si hao watu wake wanamwambia, nyinyi mmeketi tu randomly, hey, umeona mtu fulani amefanya nini? I wish angepost bana, hiyo imeenda. Islamically speaking, you are correct. It is not always good Kushare your good news with the wrong people. Yes, we have hadith nini that tunasema kila mwenye kheri kuna chance ya kuwa anahusudiwa.
But maybe tuangalie, why do we post? Again, it comes down to that because my small understanding of hasad, I might be very wrong in this thinking, but nasema tu from my understanding of hasad, mtu anaweza, hasad inaweza tokana with anything. For example, maybe I run a business like the one that I am running. I have a childcare business and it's a school. So for me, I have to post because that's where I get my clientele.
Yeah.
I also, like I need to update people with what I am doing, and mtu akitaka kunihusudu through that, it's very possible. All right? But I'm doing it because I'm marketing my business. So that is one of the reasons why I post. All right? So tuki narrow it down to, oh, tusipost kwa sababu tutahusudiwa. Tutahusudiwa kwa kila pahali. And most of the time what we post, we don't post our downfalls. We always post our successes.
People should try post their downfall.
Most time.
It's very interesting. There is a whole interesting category there.
Yeah. I think that's a very good niche for content creators. Like, jaribuni yeah.
Wako na watu wao, unakuta kitu yapata 300 Ks.
Yeah.
Vile, hey, anyway.
I remember there was a time kwa TikTok, there's a guy ambaye alipost downfall yake.
Addicted to bad news.
Like asema mi nilikuwa at the top. Akapost the way anauza vitu za nyumba inabidi arudi ushago. I remember there was a time hiyo kitu ilitokea.
Yeah.
Sahi amefunga ni anarudi ushago.
Na kuna wengine wanatafutaka kuchangiwa bana. Wengine
No,
Which is
pia
yeah, which yeah, because
also a good valid reason, Sheikh Ali.
wengine it's a side hustle. Kuna
It's
it's okay, ni yeye.
mwingine hapo hivi sijui kila baada ya muda anakuwa anaanza kulia, Wakenya wanamchangia pesa, tena mjamaa anarudi sawa, anarudi sijui anafanya baada ya muda tena anakuja analia, Wakenya wanamchangia.
yeah.
Wakenya wakasema, ai bana, wewe jipange. Wewe jipange, achana na sisi. Anyway, so we see we need to understand one thing. Yes, as an organization that's something different. Yes, organization hiyo system yake, maneno yake nini, but hata organization kuna part the success we don't share.
Yeah, of course. Yeah.
Yes, wachana hata na stories za hasad. No, you can't share all of your success.
Everything. Yeah, true.
It's very risky. Wachana hata na hasad. Na tukiongelea hasad, unajua kuna people misunderstand one thing. Yes, kuna hasad yenye mimi naweka kitu kwa moyo yangu. But saa zingine kuna vitu wanasema watu kuna jicho mbaya. Na funniest thing, unajua as much as watu wanasema watu wengine waamini, unajua saa zingine sisi vitu zingine tunafuata hadithi.
Yeah.
Sheikh Ali sijasema siamini.
Wewe unakaa uamini.
It's true, share.
Watu wanasema watu wengine waamini.
Mfano Mombasa ama ni wapi, like watakwambia like hakuna kitu kibaya kama kijicho.
Kijicho.
Hata ile you are drinking something tu kuona unakunywa hata tu nini, like ashakufanyia hasa unakuta umevimbiwa.
Ndo anasema hata mimi nakunywa chai labda. Anyway, so no, but in reality hadithi zinasema kijicho inaweza kufanya hata mtu akuwe mgonjwa, hata inaweza kupeleka mtu kufa.
Ni vizuri sana.
Kwa sababu hii sijui ni energy, lakini Mwenyezi Mungu anajua athari yake vile inakuwa, but iko na athari. Kuna watu kweli saa zingine wanasema kuna kitu nilikuwa naona mjamaa kaangalia hivi akasema ati bwana, hiyo kitu inakaa vizuri, ikaanguka.
But maybe ilikuwa it's not stable.
No, sasa unajua yeye alikuwa hajasema. Wange sasa ungenyamaza tu.
Yeah.
Mpaka hata kuna mwingine hata mmoja ndo alikuwa anatuambia sasa yeye mwenyewe yuko na mtu anajua mtu anasema yeye mwenyewe anaambia watu, mimi vitu zingine msinionyeshe, mimi mwenyewe najua. Naweza kuona kitu niitaje bila, na pia that's when ndo tunasema, mdomo wake.
Mdomo mbaya ama?
Sana nasema saa zingine tunasikia kusema hizi mashallah, subhanallah, tabarakallah, vitu kama hizo ziko na athari. Na pia si kila mtu anafurahia furaha yako bwana.
Si ndio hivyo?
Yeah, very true. So there's that. Kuna also fear of judgment. Kuna watu they don't post because they feel like I'll be judged.
For my success.
Yes, they will. Mtu anaanza kusema, ehe, huyu alipataje ile gari?
Bana, wewe iPhone umeamka sasa hiyo umekuwa millionaire.
Ehe, alipata ile job aje? You know, mbona
Umenikumbusha very funny story. Tukikuwa watoto tulikuwa kuna huko Iran kuna programu inafanya 15th of Shaaban, Wilad Imam Mahdi. So watoto katika kila maeneo wanakusanya pesa, wanatengeza kitu kama huku siku hizi inaitwa Maukib, but kitambo ilikuwa inaitwa Maukib. Sasa kitu mnafanya labda hata mnatengeza vitu smart, like unaona vile labda mahali Phantom ya water inakaa mahali smart, mnatengeza na hiyo pesa, alafu hiyo pesa ingine labda mpike, mtengeze juice, mgawe nini.
No.
So si vijana wa mahali penye tulikuwa tuko estate tukakusanya pesa nini nini, sasa tulikuwa tunapanga polepole tukatengeza nini.
Mtu mmoja akanikuta naingia dukani kujinunulia sijui ice cream, switi, biskuti, nini. Akaniangalia anasema, "Pesa yenye ndo tunawapatia msanye huku kwa ajili mamadi mnakuja nayo dukani." Niwaangalia, hii ni pesa yangu. Sasa kwa sababu nimekusanya pesa during this period of time, nisitumie pesa yangu.
Yeah, exactly. There's that. And I think on social media, there's a lot of judgment.
Sana.
Like watu wana associate your success with, kuna wale wata associate with Illuminati, wengine atasema umepata mbaba, wengine atasema sijui, there's that.
No, no, kwa nini tuende mbali hivyo? Unajua sisi kama as a community, let's say mimi saizi ni post some luxurious things. You see, I do community work, kuna sima NGO work, sijui nini nini nini. Kuna mtu atasema hizi pesa zenye huyu mjamaa anarokota huku kusaidia watu badala sijui kusomesha watoto, kufanya mayatima, sijui nini, ndio anachukua anaenda kufanya starehe.
Ni za huku. Ndio anachukua kwenda kufanya nayo starehe. Which inawezekana it's ukweli ama si ukweli.
Inawezekana ikuwa ukweli au si ukweli. Si ukweli.
Kuna ile ni ukweli, kuna ingine ni ukweli, Sheikh Ali.
Si ukweli. Yangu si ukweli.
Au yako Nitakupatia mfano. Kuna mtu alikuwa ananiambia that there's this guy in one of the very known slums. So alianza tu na ka library. So akatafuta funds, watu wakaanza kumsponsor because he had an idea of building a school. Pole pole tu, beste badala ajenge shule, alitengeza rental apartments. And after some time the guy is driving, na hivyo ndo pesa ya kusaidia watu ilienda.
No, hizo story ni mingi.
Yeah, sasa ndo nasema sasa Sheikh Ali. Kwa hiyo inawezekana kuna ule ambaye sasa si wewe labda. Maybe inshallah wewe unatumia mali za
Ah, bwana
Inshallah.
umma vizuri.
we.
You see, inshallah. So there's that.
Anaogopa Mungu.
Okay. So fear of judgment, mtu anaogopa kujajiwa.
Inshallah.
So you're like, wacha let me keep this thing to myself. Kuna watu they just don't post because kabisa kwenye yeye akili yake anaona that the world.
Yeah.
Sometimes you see, kuna very beautiful hadith usually huwa tunapenda kuambia vijana when they say something alafu wanasema people should not judge me. Yes? The hadith says usijiweke katika situation ya tuhma.
Sheikh Ali si hivyo.
Sasa Sheikh tuseme okay, mimi
Hatuiangalii hivyo.
I'm just saying, sasa kwa nini mi ni post kitu yenye unajua mi siko kwa
nimeomoka sahi.
Sheikh Ali, people will always judge you.
akili yako? They will, but degree ni tofauti.
Yeah, but I'm not saying it that way. I understand where you're coming from, but we're just talking about general. Because now if we go down to specifics, then I get your point. But on a general whatever, whether you post something good, kuna tu mwenye tu atakujudge in a negative way. It's just that we are not in people's heads to see what they do.
Yeah.
That's another one.
But should you post?
Another one, wacha nisome hapa. Kuna ingine ni cultural norms. Kuna vitu zenye culturally labda anaona, hey, kikwetu siwezi post kitu kama hii. Tuseme labda kuna communities ambazo tuseme something like gender reveal. Yeah, I'm pregnant and then I hold a gender reveal party. Culturally, kuna watu wanasema hii si Kiafrika. Kwa hiyo ukipost watu wanaanza kusema, this is not African. You see. Ama it's, I don't know if you guys get my point.
We do understand you.
Yeah, you're seeing where I'm coming from. Like, kuna mtu hapost because anaona like atapata culture yao haikubali ya post vitu
Culture yake.
Sasa kwa nini na who has the energy?
kama hizo. People have all the energy in the world, Sheikh Ali, to kukaa hapo kuku.
So unajua Sheikh, kuna watu wanatafuta vitu vidogo tu kuhakikisha kwamba wewe wamekudowngrade ama wamekufanyia tu kitu ambao unajua itakutoa pale ambapo wao hawataki wewe ukue.
Au pia ni kitu ambacho si cha kawaida katika culture zetu kufanya hivyo. Na maybe mimi I have adapted a culture from another community and now
Kama Masai Muislamu aende kupropose, asimame, usimame, unajua mtu anaenda go down one knee, alafu ana post.
anapiga oh, go down on one knee. Like, this is not African, kitu kama hiyo, you see. So mtu anaona maybe itakuja, nitatuhumiwa kwa kufanya vitu ambazo hazikubaliki ama hazikubaliki katika culture yetu. You see, vitu kama hizo.
See, that's okay, don't post basi.
But now why are we limiting people?
No, si kila kitu ni furaha yako wewe mwenyewe unajua culturally it is wrong.
Na ni furaha ya mtu.
Are you, if it's culturally, hey, hiyo word ni ngumu.
But now I think watu we are taking this social media thing very personally, thinking that we are the only ones who have right over these social media spaces.
Hiyo culturally. Which ni kitu ambacho kina affect watu wengi sahi.
All right? That mimi nikianza kukaa niseme you're not supposed to post that. Who are you to tell me I'm not supposed to post that? It's a free space. Okay, come and advise me. Tell me, Intifada, whatever you're posting isn't right. That is different from, yes, that is different from you telling me that sina right ya kupost kitu kama hiyo just because haiendani na wewe.
Si ndo ameandika kwa comment.
You get my point?
Like the social, yeah, and social media is there for posting.
Maana culture ni culture, sawa, tukatai, lakini
Wewe hata kama uko pale and you're not posting anything, you're there to see what people have posted.
Ingekuwa watu hawapost ungekuwa angalia nini?
Hata tungekuwa hapo. Exactly.
Unajua watu wengi zaidi ndo wapost, watu wachache zaidi ndo
And then they're there
Ni
wana post,
busy judging those who are posting.
wao, ni wao, ni wao.
hao wana watch.
Yeah.
Waambie nao watengeze yao.
So there's that. Maybe another point why people post. Sana tuangalie maybe why people don't, but one of the reasons is maybe to inspire others.
Yeah.
From whatever we are doing, you're inspiring people. People are learning from you. You're doing something great for the community. You want to share it with the world so that other people can also adapt that, or they can even do better with you.
No, but again, let me go back to the previous point. I'm a bit stuck there. Najaribu kuelewa hii kitu, si ndio? Mimi naona kupost is wrong. Lakini despite that nataka ni post.
Okay.
Unaona? Now the question is, kwa nini mtu asipost? 'Cause mwenyewe tayari ndani yake internal whatever yake, for whatever reason inasema it is wrong. Si ndio? So, ye mwenyewe anaona pia ni wrong.
No, Upost. Nani amesema ni wrong? Mimi, no, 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 no.
Nakuuliza,
Kwa sababu wewe ukiamua kupost kitu ni kwamba umeridhika kuipost.
Umeridhika, si ati sasa, yeah.
Si ati wewe hujaridhika kuipost ile kitu, lazima wewe umeridhika, kwa sababu ukisema Sheikh, wewe uko na IG yako. Kuna kitu ambao labda unasema, ah, mimi sijaipost lakini acha tu niipost kwa sababu sijaridhika.
No, we usually post things that we want to post.
Wewe mwenyewe unaitaka kuipost, ndio maana ukaamua kuiposti.
Unaiposti.
Kuitaka na mwenyewe kuona ya kwamba labda ki culture, Kiislamu ama kinini, labda wewe mwenyewe unaona ni wrong. So obviously watu watakam atu wewe mwenyewe saa zingine hata mimi mwenyewe as a sheikh.
No. No, we are not saying that what I'm posting is wrong. I'm saying I might post something that watu wanaona it is wrong.
Yes.
You get the point? Like kwa mfano, tumechukulia mfano tu hiyo ya Masai going on his knees proposing. Maybe kikwao hawafanyagi vitu kama hivyo. Kwa hiyo akiiposti pale, yeye ameiadapt because ameona it's nice. Oh, I'll make my fiance happy. It's a nice thing to do. But sasa Wamasai wenzake atakuja anasema, this is not Masai like. Unawezaje fanya kitu kama hiyo kama Masai?
Ama wewe umepost sababu unajua you've written something about it's so inspiring. Wewe unajua kabisa kwako this is what I know, mimi nimefeel nimeiandika, it's very inspiring, it's a success story, ama maybe ni something ambayo labda ulikuwa una feel and then umeiandika, and then kuna mtu mwingine haichukuli vile wewe umeichukulia. Kila mtu anafikiria kivyake.
Hakukuwa hapo ukiandika.
Exactly. Sasa yeye lakini ataichukulia different na wewe vile unaichukulia. Yeye ataona like, ah, kwa nini huyu mtu ameposti kitu and so on nini na nini. But wewe una reasons kwa nini umepost. So mtu haizi tu kuja akaamka akasema like, ah, mimi sijapenda hii kitu lakini acha niipost.
Kuna hiyo lazima umei acknowledge na umeikubali na umeifanyia vetting, umeiedit wewe mwenyewe na ukaipost. You're feeling very nice about yourself.
I have friends. I have friends.
Yeah.
They do a lot of social media works. So yeye anasema, anakuonyesha kitu, anasema, imekaa vibaya, hii si mzuri bwana. Hii shida tupu. Kidogo namwona ameipost.
Huyo naye anatafuta kitu, kuna kitu anatafuta na hiyo.
Exactly.
Anasema hapa vitu tatoka na interactions.
Bas.
Exactly.
Comments itakuwa fire.
Bas.
Ehe.
Bas.
Sasa unaona yeye ameiposti kwa
Engagement itakuwa high.
So unaona nini, alikuwa na motive behind ya chenye
Ah, wacha nijian ya uchokozi.
behind that. Yeah.
anapost, kwa sababu kila mtu mwenye anapost anapost na motive yake. Kuna mtu anapost for fun, kuna mtu anapost for kutafuta tu ile kiki ya watu wengi, like okay, kumetokea ni fulani ama wameamua tu, unajua pia drama itokezea, ama labda ukute influencers fulani wameamua, "Ah, acha tutete nini kiki."
Kiki. Yeah. Anatafuta tu drama. Yeah.
Tushaisikia watu wengi wako hivyo, like mimi natafuta kiki ya kitu fulani.
Mpaka wanaachana katika social.
Ama mtu anataka views tu, anataka kunini page yake.
Mtu anataka views. Sasa we mwenyewe unapost kwa sababu gani? Sasa like yeye amepost kwa sababu kupata nini hiyo engagement nini na nini.
Yeah, exactly. So another reason could be, let me read it from here.
Yeah, sasa ikawa faida kwake.
Anasema there's imposter syndrome. Some people don't post because they feel undeserving of their successes and worry that others will see them as frauds. Kuna watu maybe they have very low self-esteem and somebody has really done something. We've also come across people, mtu amefanya something so big, you're like, why are you gatekeeping this? Like, we unaona that amefanya a big thing, but yeye ana feel she's not deserving of that.
All right, you're trying to give somebody their flowers and then they're like, "Aki, no."
Kuna wengine nao, okay, kuna mtu utampea flowers zake ataridhika. Like kuna watu wengine wako na katabia fulani ambapo yeye, okay, sijui niiweke vipi. Okay, we mimi nimekuta labda the way you have your nini, it's an achievement, umekuwa na ile kindergarten yako and so on. Alafu sasa mi nimekusifia, no, ni kidogo, ni hivi tu. Kumbe ndani ya roho unasikia raha ile kwamba huyu mtu ananisifia, so unataka tu ile sifa imiminike.
But si miminike, kwani wewe hutaki sifa zimiminike?
So there are two types of people.
Si zimimine tu.
Mimi nimekumiminia sifa, lakini unasema hapana, sioni kama na deserve and so on, lakini unataka nizidishe chumvi.
Yeah. But kwa nini usizidishe? Si uzidishe tu.
Mimi nimezidisha hiyo chumvi.
Ehe.
You see, vile umesema hivyo, kuna hiyo imposter syndrome. I'm not judging anyone.
Ai, hiyo statement vile imeanza. You are judging.
What's coming is not good.
So let's assume, unajua mtu anasema, "I have a friend," ikuje ikupate inbox.
No.
Eh? Eh? Kuna nilialikwa some, let's assume nimealikwa.
We are okay, we are assuming.
Sheikh Ali, sema tu. Sema tu your example.
Eh, sasa mtu alikuwa amefanya some course, alafu amefanya akagraduate, alafu tukaalikwa.
Yeah. Okay.
Like it was a whole ceremony, yes. And then ushaikuona wanasema, "Oh, wow, almost watu 50 60 wamekuja this ceremony." Nikauliza, "Hey, by the way, umegraduate nini?"
Okay.
I'm sure it was, inshallah it was not certificate, I think it was diploma.
Okay.
So in my mind, may did my masters, kwenye nimeishi hiyo miaka yote, no one has done anything like that. You get my point?
Yeah.
So I was like, why?
Ah, Sheikh Ali.
No. You see, I'm trying to understand.
Ah, Sheikh Ali.
I came, I did not grow up here, so hii kitu hata sijai kuona graduation ceremony my whole life.
Haujai graduate?
Wow.
Ah, nishai graduate, sijai kuona graduation ceremony.
Ajai Ngai maskini.
Hizi za hizi class za juu. Sasa I'm getting to the point. So I was new to Kenya bado bana. Eh?
Sheikh Ali, enda haraka. Some of us are overthinking already. Tutakumalizia hii story.
Ulikuwa unauliza tena
Ulikuwepo?
So now in my mind najaribu kushangaa, like maybe that diploma imekucost 50K umalize, sindio? Ukaspend 60K, 70K ku celebrate.
Sheikh Ali, you're not sounding very nice.
No, I'm not judging, I'm just going.
Keep going.
So later hiyo kitu tu ilikuwa like it did not make any sense to me. And then later on I realized that some people, they enjoy making small small like milestone, mali ikifika and I mark with something.
Yeah.
So siku moja, another day, nikakutana na rafiki yangu mwenye alifanya some law program.
Okay.
But it is serious law, si kitu mchezo.
Yeah.
Like anaweza kuwa paralegal or something. So tukikuwa hivi, mara nikakutana na some certificate yake. I was like, "When did you graduate?" Sema, "Ah, sometime back."
Like it's not even a big deal.
What do you mean? This is law. Eh? How comes we don't know? So, nilienda tu ili nikaichukua tu certificate, nikakuja nikaiweka hapa. So unajua, like I'm trying to compare this and this.
Huku na huku.
Like watu wako tofauti.
Like,
Yeah.
Like watu wako tofauti.
so both sides, I'm on the other side, but I'm learning to balance.
To balance.
Yeah, I think on that note as well, maybe niseme tu hivi.
You get it?
Kuna watu just because maybe they don't see these things as big deals, all right? Like maybe when we graduate, you're making a very big deal out of it. Kuna hata ile that you've been recognized for doing something, it is a great achievement, all right? And we cannot like compare this is more of an achievement than this. We are not at that stage, and I think it's unfair to do it that way. But I'm just saying, when somebody comes to you with a success of theirs, maybe to you it's not a big of a deal. How I feel is that let's celebrate people in the level that they find us. Nimekuja huko, nimetoka, "Haifa, I graduated!" And then Haifa is like,
Umegraduate nini?
no, hata she's not hyping me. I'm just like, from a human perspective, let's learn how to celebrate people. Even if utarudi nyumbani useme, "Ay, it's been a long day.
Of celebrating Haifa. It was so unnecessary. She did not, from my perspective, she did not need to use all that money. But let's be there for people.
No, being there for people.
Sheikh Ali, there are people who are not even there to acknowledge other people.
No. Me, I was there.
Nataka ile style.
I was part of it. Like, for me, it was totally foreign.
But I'm just saying.
Like, it was my first time.
Okay, that one inakubalika, Sheikh.
Because unajua sijai sasa alafu the most interesting thing, alafu nikaenda one of my family members, we aligraduate, so because she's calling me uncle, I was responsible, I was supposed to go, na kama singeenda angenifuria for quite some time.
Uncle, uncle.
So the cost was very high.
Yeah.
I was not planning to go.
You had to show up.
But nikaangalia nikasema hapana, let me just go.
Mjomba ni mama, sio?
Nikaenda and then I saw how people, like, there are things that I enjoy, the African part of it, yes.
Yeah.
For most people ni kitu tu ya kawaida, lakini unaona watu wamekuja na basi from the village, yes, to
Yes.
Yes, they do it.
celebrate this.
Yes, mashallah.
No, I find it interesting.
But it's very nice.
It's new, but it is interesting.
Very nice.
It's interesting.
Yeah, and very nice.
Very nice.
So I think ni watu wako tofauti the way they celebrate other people's success. I remember my time.
Sheikh Ali, it also hurts when people don't show up for you. Like, it hurts. Especially, it's not like I am holding this on people's heads that you know that you need to show up.
Me, I wish I could not hold it, yani.
But I think pia kuna who are we supposed to show up for? For example, your spouse has made an achievement, whether academically, any success that they have. I think you as a spouse, you ought to celebrate your person. And there are people who don't, and that hurts.
I agree with you from different perspective.
Sheikh Ali, kind of perspective.
Yeah, you see what happens, let me just put it like that, yes. Kuna vitu you and your spouse are not the same person.
Of course.
There are things you value, there are things they don't. Not in a bad way.
Of course. Uh-huh.
Maybe they don't show, maybe nini, because wanakupenda, they don't say anything. Yes. Kuna vitu you find as an achievement. Yes. They see it normal. Normally, kabisa. And funniest thing, not in a bad way.
Sheikh Ali, this has no good way.
It does have a good way. Yes. So, no, because unaona kama saizi, mimi for example, umekuja tu, yes, I managed to do X. Mbia, mashallah. Nini, nini. Unaona? So I will give you the standard of mashallahing you, si ndio? It is nothing yenye imenitouch moyo, na mi mwenyewe najua kuna vitu hata sitakwambia because najua it doesn't make sense to you, eh? So you can be a hello.
So unataka kitu yenye kushika moyo?
No. Kuna vitu zenye mimi najua mimi mwenyewe pia nikifanya hata nikikwambia hata utashangaa. Si ndio? Be realistic.
Yeah, ni sawa.
Eh?
Lakini sasa mimi I have chosen, your spouse has chosen to share this good news with you.
Sasa Si unamwambia mashallah.
Yeah, like not okay, there are things that they need mashallah. Especially ngoja nikwambie, kuna vitu ambazo pia okay, naweza sema meet this person at the level that they are also coming to you or even do better.
Sijui niweke ni
For example, I have an achievement and then I go to my spouse and the level of, my darling husband, leo nime nini, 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 I'm so excited even the way I'm yeah, my darling husband.
My darling husband.
yeah.
My darling husband. Angalia, nini, I am so nini, and then I met with mashallah, like just a mashallah. Oh yeah, some.
But some men, yeah, not all men, but some men wako na tabia.
Yeah. Yeah.
Na hakuna watu ambao wanapenda like kushangiliwa like wanawake, like ako that jovial, anataka like hata shangaa kidogo.
Yeah, yes. Even Sheikh Ali, pretend.
Have you seen those memes in TikTok, Sheikh Ali?
Just pretend that kuna.
My Masai friend is moving his hand, anasema akishtuliwa ndani ya nyumba anafungua tu macho.
No, not all Masais, but you wachana na wa Masai. Kuna wengine wa Masai
Ati nashtuka ni
Umeonea sana
sana.
wewe ni Masai na gani unashtuka?
Wamasai. Umeonea sana Wamasai.
Na kuna light si giza.
Yeah, exactly. There's that aspect of things.
For what?
No, I think that that point is very important. Maybe yes, we differ from how we see it, but kuna watu, like I have seen that people, they don't even, they're not there.
No, what you see, we are speaking from the perspective of should and reality.
You know.
Me, I'm speaking how it is. You are saying what it should be.
But now just
Misi katai how it's okay to be like that.
Sheikh Ali, we are the ones who create realities, man. Because right now, if like, ngoja,
Me, I remember mi nakumbuka graduation yangu, I didn't feel good, to be honest.
Experience is the best teacher. But I won't say a lot about it, yeah? Sitasema, but to me, I expected ile what you expected versus Yeah.
Versus reality.
So, yay.
Yeah.
Yani, hata huwa sitaki kufikiria hiyo moment. To me, it's a very sad moment.
Unajua kuna mtu atasema, you see that word that you've used, expected, in that maybe we expect so much from other people, and when they don't deliver as per what expectations we had, we break our own hearts. There is that sometimes pia we create our own scenarios in our heads on how the other person should celebrate us. But kuna ile tu hata at that small level of even recognition.
No, you need to... Hey, tayari nishaeleweka wrongly, so let's just continue like that.
What is Sheikh Ali?
Kwanza nataka kusema msinielewe, but let me put it like this, yes? With an example. So my sister, I have only one sister. Si ndio?
Mashallah.
Mashallah. What happened ni nini? Sometime back amekuja, like she's anajua anataka, she knows what she wants and what she's expecting. Unaona? I'm trying to put this in contrast to whatever it's out there. Si ndio? Anakuja, amesukwa. So mi sijaona, like sija notice amesukwa. Very easy, because my assumption is alikuwa amesukwa, like sijaona difference nini nini. So akakuja akasimama mbele yangu akiniangalia. Nikamwambia, oh, masha, assalamu alaikum. Akasimama mbele yangu, like nilikuwa kwa mlango nataka kupita, nilikuwa kwa store nimekuja kuchukua kitu. Sasa akasimama hapo hivi hatoki. Nikamwambia nini? Sitoki hapa. Oh, nywele zako mashallah. Mashallah. Unaona sasa, you get my point? Eh? Yes, mimi labda hiyo siku hata ingeisha singe notice, not in a bad way. Ye anajua this guy labda ni kipofu hajaona. He's a man. But I want my flowers now. So akasimama hapo hivyo, akachukua flowers zake akaenda. Sasa unaona mtu mwingine atakuja kufuria wiki nzima. What happened? Like,
And that goes to show you that these people are not keen. Hizi ni vitu mnafaa kuwa mmenotice.
No,
Like how don't you notice, Sheikh Ali?
Kuna sometimes you don't notice, sometimes you do notice.
Ati no.
Yeah.
Yes, and sometimes akili yako umetoka job.
I load.
No, umetoka job umechoka, hata bado mwili imefika, but akili bado iko job.
Akili iko nyuma.
Akili bado ndo inatafuta matatu, kushikanisha matatu za mbao, coins hakuna, kuonyeshana M-Pesa
Lakini sasa isiwe kila siku, Sheikh Ali, isiwe kila siku. Maana inakuwa kila siku sasa ndio maana people get frustrated.
No, si kila siku.
Ndio maana hata kukiwa katika hapana, ndo sale watu wanakaa kwenye kesi, mtu anasema huyu hata hanisifiagi.
Si unaambia kwa ugali ya leo imeshikubali bwana.
Si ati ananisifiaga mara moja moja, halisifiagi.
Do you want a hadith about that?
No, no, Sheikh Ali, it's not that serious.
Back kwa hiyo imposter syndrome. So tumesema ya kwamba mpeni mtu maua yake, si ndio?
Yeah.
No, my sister took it. So nyinyi endeni mchukue zenu. Not in a bad way.
Yeah. No, the imposter syndrome came in that they don't post because they feel like they are not deserving. You see, and this can come up.
Kuna tofauti ya deserving, kuna tofauti between deserving and being a success.
No. With this imposter syndrome is they don't feel like they deserve. Kuna hiyo like mtu
No, some of them it is, you see, imposter syndrome, you are a fraud, si ndio? Wachana deserve, tayari wanapata hizo vitu, they say they don't deserve, yes, but also part of it is like they don't see it as a success because they are a fraud.
Yeah, they feel like people are
How can you see?
Ni kitu hawajazoea.
Shida si kuzoea.
Ama
Imposter syndrome usually ina happen mostly kwa high achieved people. Usually highest percentage kwa universities, nini, nini.
Because they will be perceived as fraud.
Yes. Yes.
Oh, okay, I get your point. I get your point. So ni mbili. Because one, they don't feel like they deserve it. And also,
At least as a friend, I confirm you don't have it.
I think for me, I struggle with the part of like getting your somebody like acknowledging some things that I have done. Not that naona like sijafanya, but like getting that recognition. Like take your flowers inti, wacha kubishana. You know, somebody's like, wewe msichana, chukua hii, wacha kuikataa.
You have friends like that?
So it's like una refuse.
I have friends, yeah. No, like me, I suffer from that.
No, the friends that give you.
Like receiving.
Yeye binafsi.
No, watu wengi wajui ku receive compliments. That's a whole different story.
No, it's not a matter of receiving compliments, but sometimes I feel like no, bana, I don't deserve it. By openly celebrating successes, individuals contribute to a culture that values achievements and where everyone feels encouraged to share their wins. I think we get to a point whereby we want to see people winning. Maybe sometimes the information that is put out there is very sad of how people are defeated, businesses are failing, na tutabeba hiyo negative energy. But once we start posting our successes and wins, it also encourages people that, okay, maybe today I'm down, kesho. And also hiyo culture ya watu kucelebratiana, it's good because it motivates us.
Yeah, kwa sababu kama uta celebrate achievement ya mtu, leo umeona Sheikh Ali amenunua Range Rover kisawasawa bana, eh?
Inshallah, amin.
I mean,
Iko kwa bucket list hiyo naona.
Amin.
Hiyo amin imetoka mbali, it's very personal.
inshallah.
Amenunua ni kama sasa kumcelebrate success yake pia inakuwa ni vizuri.
Yeah.
I think celebrating one another, hata kama amepost, ya mi nimepost kwamba today, wewe hujui ile feeling ana feel.
Yeah.
Ana feel like this is something that I wanted na nime achieve, not because I'm boasting, kwa sababu others wana confuse boasting
Yeah.
What is boasting?
Yani kujipiga kifua like ndo hiyo mimi
kujidai, yani hey.
Oh, mi nafikiria ni posting we umesana B.
yani.
Sorry, endelea boasting.
Yeah.
Yeah, uko tu sawa, wachana na huyu kizungu yake ya Sheikh Ali, we know. Hii hata haikuja na meli, sijui ilikuja na nini.
So mtu anaweza kuona like, okay, umepost kitu, like you're boasting for having what you have, yeah? Lakini ajui like it's a success to you, no matter how small it is. Naweza post hata kama labda, okay, it's a new dress nimebuy, okay, I look lovely in it and so on, lakini mwenzako anaona eh,
Yeah. Umesema that kuna the hazard bit of us posting our successes in attract hazard na nini na nini. But kidini, are we also encouraged to share the blessings that we've been given by Allah? Is there an aspect on religion whereby like show off the blessings of Allah?
oh, tunafaa kukaa nazo tu bwana, nikipata Audi yangu sawasawa niiweke.
Tunajifichia fichia. Because sometimes Allah really, Allah actually, we
No, you see, basically when sharing blessing ni vitu tofauti between just sharing blessing. It could mean sharing the literal blessing.
Okay.
Yes, it could sharing the information. Yes, or the idea na nini. So showing.
Showing off the blessings of
So basically kama saizi, this is very interesting. I was following up some program I was listening to. So he's saying that back then people used to, kama ukifika achievement ulikuwa una celebrate aje? It's not by posting, by kualika watu, kufanya nini nini.
But that was then.
Pesa hamna.
Sikiliza, there is this interesting hadith that anasema nunulia familia yako like chakula nzuri, wavishe nguo nzuri nini, 'cause Mwenyezi Mungu anataka akikupatia neema aione vile inatumika pia.
Very nice.
But anyway, so no.
Angalau umetuelezea.
What I'm saying, kupost haina uhusiano na kushow blessing.
Yeah.
Hiyo pesa tu tumia. Kama saizi unaona mimi nimetumia hiyo, nimepata blessing ya hii pesa, si ndio? Nimeitumia kwa familia yangu, nimeitumia kwa kufanya X, Y, Z. Sio lazima uipost ndo ukuwa umeshare blessing.
I'm showing off the blessings of God.
Showing off.
Yes.
Showing off.
Okay, not like showing off, like I'm sharing this good news with the world.
Sio lazima.
Yeah, sio lazima, lakini pia si vibaya.
But is it bad?
Nini?
Is it bad?
Ina depend again. Unaona most of hadithi ukiangalia kuna
Na nia or
Intention.
story ya nia kwanza, pili hadithi mingi sana ukiangalia imeweka masharti ya mandugu. Eh? Sasa unaona you share good news and bad news with your close one that they have good intention with you, not with everyone.
Mame. And the thing is, yeah, sawa, the way you said that you should share with families and so on.
You see the issue yenye tuko nayo ni watu wanataka kushare with everyone. Like close people that they have the good intention of you.
Yes, close people, but then not all close people have good intentions with you.
Not all, yes. Sa kama ni mtu mwenyewe unajua ana they are close but they don't have good intention, why share?
It can be your brother ambaye uko karibu, umezaliwa tumbo moja.
Kuna mmoja anasema I have a great news but you know huwezi kuambiana kila mahali.
Yeah, kwa sababu kuna mtu inabidi anakaa nayo.
Anasema kuna watu wa karibu wataki furaha yako.
Yeah.
Yeah.
Mwambie habari nini, nimeoa tena wana. Siwezi kuambia mke wangu.
Ewa.
Ah, okay. We post because of professional opportunities.
Sharing achievements can enhance an individual's professional profile, showcasing skills and accomplishments that may lead to new opportunities or collaborations.
Inaweza kufungua vizuri sana.
What of what you're doing.
I've seen that from both sides, from the past, like good side and bad side.
Yeah.
The good side, I've been part of that, and I've found people through that social media. Vile post nini nini.
Yeah.
I've made many friends. And on the other side, tumekutana na maconmen wengi sana. Apparently that's their way of luring people in.
Yeah. I think now with social media has both.
Unajua kuna page za kuuza gold na nini on IG.
Yeah, very true. I think for nini, for social media, it's both.
Scammers.
I remember there was a time nilipata call.
Mm-hmm.
Jamani, watu ni wako sijui ilipatika.
Namba yako iko kwa social media?
Unajua siku hizi they have a way of tracking your numbers. Just I don't know wanafanyaje. So akapiga, "Oh Haifa, wewe si unafanya media?" Ambaye okay. Leo tumekutunukia sisi kama Citizen. I was like,
Ha, nimeonekaniwa. Nimeonekaniwa.
yeah. Nikasema like, mtu anachukulia aje?
Yeah.
Anachukulia kama mjinga. Ambao leo Royal Media imeamua kukutunukia. So unajua station fulani, like, okay, ehe, naijua. Naambia mimi Citizen yenyewe